Naam, karibu mtazamaji niweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Jina langu ni Sarafi Nairobi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo, na vile vile unaweza kutupata mbashara pale Facebook, YouTube na Twitter at KBC Channel 1 na vile vile at Sarafin_Robi. Tukianza ni kwa viongozi wa muungano wa Azimio watalazimika kuandaa kikao na kupanga mikakati kabla ya maandamano yanayopangiwa kuandaliwa Jumatano ijayo. Akiongea kwenye ibada ya kanisa katika eneo la Embakasi Mashariki, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa vinara wa muungano wa Azimio watakutana kesho na kutoa mwongozo kwa wafuasi wao kuhusiana na maandamano hayo ya kitaifa ya kupinga serikali. Na jinsi mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim anavyotuarifu, viongozi wa Azimio wanadai kwamba halmashauri ya udhibiti wa sekta ya kawi na mafuta nchini EPRA unafaa kushtumiwa kwa kukaidi agizo la mahakama lililositisha utekelezaji wa sheria ya mwaka 2023.
Huku siku ya maandamano zaidi ya kitaifa yatakayofanyika Jumatano ijayo ikikaribia, vinara wa Azimio wanawahimiza wafuasi wao kujitokeza juma lijalo kuelezea kutoridhika kwao kutokana na sheria ya fedha wa mwaka 2023 na hali ngumu ya kiuchumi. Akiongea kwenye ibada katika kanisa la Missioners of Hope Christ Ministries katika eneo la Utawala jijini Nairobi, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alisema kuwa vinara wa Azimio wataandaa kikao kesho kujadili mikakati ya kuandaa maandamano dhidi ya serikali.
In fact, we have not met to plan what is happening. I saw my friend Raila ameannounce tutarudi huko Wednesday. Hatujaonana. Kwa hivyo Wakenya, mjue kwamba you are right to picket under Article 37, peaceful demonstration, unarmed like we did in Machakos.
Kiongozi huyo wa chama cha Wiper pia alidai kwamba maisha yake yamo hatarini kufuatia maandamano ya Sabasaba ambayo aliongoza katika kaunti ya Machakos.
Kwa hivyo hii tabia ya kila wakati tear gas, karibu waumize Raila this time. Mimi pale Mathare karibu nimalizwe. But leaders have to listen and leaders have to know nobody is indispensable. We are all subject to the authority of God.
Viongozi walioandamana na Musyoka walishtumu halmashauri ya kudhibiti sekta ya kawi na mafuta nchini EPRA kwa kukaidi maagizo ya mahakama yaliyositisha kwa muda pendekezo la kuongeza bei za mafuta.
Kesho asubuhi kabla hatujaenda kotini saa 8, EPRA waitane mkutano tena, wakubaliane na vile koti ilisema, wateremshe bei ya mafuta, kama sivyo saa 8 ni kifungo.
Lakini hapa mkisema Raila, Kalonzo, Martha Karua musirudi nyuma. Na nyinyi msirudi nyuma.
Seneta wa Busia Okiya Omtatah aliwasilisha rufaa baada ya EPRA kuongeza bei za mafuta kwa kutekeleza asilimia 16 ya ushuru zaidi wa thamani jinsi ulivyopendekeza kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2023. Huku wafuasi wa Azimio wakitakiwa kuandaa maandamano ya amani, kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amewataka wajitokeze siku ya Jumatano wiki ijayo. Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.